Ahlan wa sahlan wa marhaba, kama kawaida katika Lete Chai tupo na mgeni rasmi leo ameingia Bwana Mohammed
Kassim bin Jumaa.
bin Jumaa Alwatan.
Shuto umalizia ati. Ehe.
Tupo na hapa na ndugu yangu Shebi Dizo in the house.
Course.
Anko Shebi.
Karibu sana mzee.
Shukran.
Karibu sana kwa sababu jamani, Mohamed mkazi wa Toronto. Au vipi? Na Toronto huyu mwenyewe, yaani ukisema Mohammed bin Jumaa. Eh? Na of course bila kusahau alishakuwa kwenye MC huyu ndo alikuwa akishika mic. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kupiga mdomo hapa asubuhi mpaka jioni. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Hebu tupe kwanza kuna wasifu wako kwanza, hajakupa wasifu wako
Ba ba
Eh.
Sheikh Kasim marhum bin Jumaa, huyu ndo Maulana, ndo kipenzi chake wallahi.
ah,
Oe, Wapemba wameanza sasa.
vipenzi vya almarhumu vilikuwa vingi, na we mmoja wapo.
Naam. Mimi mmoja wapo Sheikh, na kwanza nimeshukuru sana, nimefurahi sana.
Ehe, unayo asili yake.
Huyu ndugu yangu sana huyu.
Ewala, ewala, mimi naam.
Jamani, Sheikh Kasim hapa amekuja kututembelea studio. Sawa. Tutakuuliza maswali mawili matatu. Vipi kwanza nimekuona ukiwa unasafiri safiri, yani umeenda nchi zipi kwanza hapa karibuni hapa?
Kwanza
Hizi za hizi siku mbili tatu. Najua wewe msafiri dunia umeimaliza hizi za siku mbili tatu.
dunia sijaimaliza, lakini kabla hatujafika huko, anko zangu, napenda kutoa shukrani
Tunakushukuru na sisi.
kwa mkaribisho wa leo. Niliutoa mguu nyumbani kwa kadha, lakini ametokea kadha wa kidha, na nyie mmenipokea hapa leo, ninasema asante na ninawapongeza vile vile, nawapongeza.
Hapa nyumbani.
Wanasema mguu wa kutoka mtume kafanya nini Sheikh?
Kauombea, kauombea.
Kaombe marhaba.
Sasa sina zaidi ya kusema, nazidi kuwaombea Mungu kwa hili mlolianzisha.
Naam.
Amen.
Kwa hakika ni jambo la kheri na ni jambo ambalo litatuongoza katika njia nzuri. Asanteni kwa kunikaribisha.
Unajua kwanza lengo la kipindi hiki?
Sasa ninakuja kwenye swali uliloniuliza. Umesema kwamba
Juzi juzi hapa nilikuwa kwenye Facebook nikaona umepita nchi tofauti tofauti. Tupe habari kidogo kabla hujatuaga.
safari zinakuwa na sababu. Huwezi tu ukawa unasafiri tu basi unakwenda tu, hata sisimizi wanakuwa na malengo katika safari zao.
Unakwenda tu kaa puju.
Zipo safari ambazo kifupi nyingi zilizopita hivi karibuni zilikuwa za kwenda kumuona bi mkubwa, kwa sababu nyumbani sasa hivi bi mkubwa kashakuwa mtu mzima.
Ukizungumzia nyumbani unazungumzia wapi?
Nazungumzia Tanzania, East Africa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sijui kama kuna misafara mingine siku za nyuma ilikuwa inatokea. Ipi kama ipi, safari ipi ambayo Uncle Shebi umesema safari nyingi, dunia sijaimaliza.
Nimeuliza tu. Nimeuliza tu. Mimi naona Facebook. Hujaimaliza eh?
Naam, naam, zipo safari South America ambako mara nyingi huwa na hususan kwa kipindi hiki sisi North America tuko katika zahma ya mabaridi,
Ya baridi.
Naam.
na sisi wazaliwa kwetu chimbuko letu watu wa joto.
Kwa hiyo wanakimbia.
Sasa naweza watu wakauliza kwa nini uende nyumbani?
Yeah.
Hapa South kidogo kwetu ni kwa pua na mdomo karibu.
Naam.
Kwa hiyo huwa nakwenda saa ingine utaweza kunikuta hapo kwenye Facebook, labda nilikuwa Rio de Janeiro au nilikuwa Sao Paulo.
Akimaanisha Brazil.
Brazil.
Sawa eh? Haya sio sasa.
Tunakwenda kupumzika kidogo, tulikimbia ili baridi na utu uzima huu sasa hivi, na utu uzima huu sasa hivi baridi kidogo inakuwa
Pumzika kidogo. Badi.
Inakuwa tabu kidogo.
tunachukua time out wanavyosema.
Tuchukua time up. Yeah.
Naam, ndio ndio.
Wanafunzi. Jamani, Sheikh Mohamed hapa ndugu yetu amesema hatokaa sana, ila kama mna
Yeah.
maoni andika chini hapa, tutamuandaa tumlete. Leo kapita.
Tumlete. Na mkitaka kama mna mada yote mahususi ya kumweta shekhe huyu, basi mtatutupia hapo katika nani yetu, link yetu, na kwenye nani ile mambo yetu ya nani yale ya Instagram, Facebook, kokote utatukuta, sio?
Huyu jamaa izungumzie huyu. Alafu Instagram, Facebook utatukuta.
Bila kusahau ndugu yangu shekhe unasema mgeni njoo
Mwenyeji hapo.
mwenyeji hapo.
Mwenyeji hapo. Kwanza ngojeni, kuna taarifa za hapa, kuna habari za Lete Chai.
Shekhe alete.
Mie ngoja, mie mtu wa kahawa, lakini wanasema kuna wakati
Naam.
Unafika pahala tena yako unaweka pembeni.
Pembeni.
Haya, ile tu hiyo chai chai.
Chai hapo shekhe. Leo tunamshukuru sana kwa shout out sana kwa Gulamu. Gulamu umepata vitumbua hivi.
Ehe. Sayyid Gulam.
Unajua Said Gulamu, yani kwamba lete chai kila siku, yani kadri siku inavyozidi kwenda ni kwamba tunapokea vitu vingi vingi, mambo kem kem.
Mhm.
Last week ilikuwa ni dada yetu nani huyu, dada Bishara ametuletea halwa.
Bishara ametuletea halwa.
Tulikuwa na Ebi Mkandara, umeona bwana, tukala halwa na tende hapo, wallahi ilikuwa burudani.
Naam, naam.
Kila mtu roho yake ilikuwa imeburudika kabisa.
Sasa leo tunaambiwa bwana Gulab katuletea kitumbua.
Kitumbua.
Mie nina asili ya Kizaramo.
Naam.
Sasa kwanza tufanye subra.
Allahu akbar.
Bismillah.
Bismillah. Ah! Marhaba. Eh?
Huyu bwana Gulam,
Eh.
Wazaramo wanasema kitumbua changu kimeingia mchanga.
Allah!
Hapa hiki kikuingia mchanga ninaongeza. Bismillah, twende twende kamera.
Ya bismillah tena shekhe bwana.
Mhm.
Haya ndio mambo ya lete chai bwana.
Mm.
Naona bwana, huyu bwana ndugu yetu kutembelea kidogo, lakini nakwambia mgeni njoo, mwenyeji apone wallahi.
Mm. Naam, naam, naam.
Marhaba, marhaba.
Anko Shube.
Naam.
Karibu shekhe.
Mimi nataka nikimaliza ndo kwanza nataka niongee hapo.
Mm. Mhm.
Oh.
Katika nikishamaliza kuaga nachukua changu.
Shekhe tunaondoka tena, unataka kuongea nini yake?
Mhm.
Eh bana, Sheikh Mohamed anatuaga. Sawa. Sheikh, karibu sana, tunakushukuru kwa kuja kututembelea na wadogo zako tumefarijika sana. Sawa. Unapoenda huko tuwakilishe ndugu yako. Sawa.
Bila shaka.
Tuko hapa mimi na ndugu yangu Ramso, nyuma ya kamera yuko Rashida, yuko Zavara Mponjika. Yaani tunakushukuru sana kwa kuja. Asanteni jamani, tule vitumbua kutoka kwa Gulam Mohamed.
Bila kumsahau Ima heavyweight.
Ima.
Yupo behind the camera pia.
Hala, leo nitakuwa na ndugu yangu ima hapa eh?
Ima the heavyweight.
Mm.
Ila Ima sometime anakuwa anazingua. Na mimi simuachi.
Eh. Nini mizungu yake?
Ima hapendi kuonekana kwenye kamera.
Mm.
Ima ana nyeti nyingi. Lakini anatuambia kule nyumbani sijui ana nini nini ana kinaendelea, kwa hiyo hataki kukaa kwenye kamera.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo ndo anachoponea hicho.
Sasa anaiogopa kamera au anayo ambayo hataki ionekane katika kamera?
Anayo ambayo hataki. Ana maneno.
Hiyo taarifa ninayo.
Unayo? Ana maneno.
Yeah. Mhm.
Ila
Hupiga maneno kama nakula kitumbua na hapa sijui itakuwaje zama yake leo.
Bwana, karibu sana shehe wangu, tumefurahi sana bwana.
Uncle Ramson,
na mimi nagonga kitumbo changu cha mwisho.
Shukrani sana bwana.
asante kwa kunikaribisha. Uncle Shebi, tupo pamoja.
Inshallah.
Asanteni sana, asanteni sana.
Shukrani sana bwana.